Kitu ambacho nitaongea na sitaenda kwa maneno mengi sana. Kitu ambayo nataka kuambia wapendwa, Ruto amefanya vibaya. Hata sisi tumejua Ruto amefanya vibaya. But tena tuangalie Ruto ni nani mwenye alimpea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Kwa sababu mimi nakumbuka Ruto ile maandamano ya kwanza. Ile maandamano ya kwanza Ruto karibu Zakayo karibu ateremka kwa mti. Wakati aliona sasa amelemewa, akakimbilia kwa Raila. Raila akamuinua mkono. Ndio Ruto akasimama pale. So mimi ushauri wangu wa kwanza nataka kuambia Wakenya, hata kama mnataka kublame Ruto, kwanza mublame Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ametuletea shida kubwa sana. Kubwa sana. Kwa sababu sisi bado tuko na kidonda. Tulimpigia kura. Imagine umepigia mtu kura. Huyo mtu ameibia hajakalia. Alafu sasa wewe unalia, huyu mtu tena anakuacha anaenda kwa yule mtu ambaye alimwibia kura. Huyo mtu ako na akili gani? Eh? Kusema ukweli, huyu mtu anapeleka sisi wapi? Sasa anataka sisi tuende wapi? Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, mimi mahali uko nakwambia kwamba sasa hivi wanasema wazee inafaa waende nyumbani. Na wewe ni mmoja ambaye sasa ilikuwa inafaa uende nyumbani. Ilikuwa inafaa uelekee Bondo. Waje na Wakenya tukae, waje majenzi wakae wapange mikakati zao. Wewe unaingilia nini? Na uko na bahati kwa sababu Uhuru Kenyatta alikutengenezea barabara mapema. Alikutengenezea hii barabara kwenda Bondo, akakuwekea lami. Raila Amolo Odinga unafanya nini? Eh? Kwa sababu sisi tunahangaika. Huzuni yangu tena mahali inaelekea kabisa. Kalonzo ameanguka na Raila sana, kufa na kupona. Kila wakati Kalonzo anajisurubisha kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker.
Wacheni maneno, hakuna maneno ya maswali hapa.
Ona wewe Ruto, tulia bwana.
Eh?
Mr. Speaker, swali.
Usipange hapa watu.
Asante sana kijana. Oh, umesema Kalonzo amekufa na Raila sana na tena zaidi.
Sana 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 sana. Zaidi.
207 207 Raila Amolo Odinga alikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka.
Hiyo ni moja tu. Niambie siku zingine.
Ni moja. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio tumesika.
Wapendwa, kuteleza sio kuanguka. Kalonzo najua alikosa hiyo wakati. Lakini amekufa na Raila Amolo Odinga mpaka mwisho. Sasa imefika nafasi ya Kalonzo. Sasa Raila sasa amuinue mkono, Raila tena ametoroka ameenda kwa Ruto. Eh? Nyinyi mnaona hii kitu, hiyo picha inaleta namna gani wapendwa? Kama ni wewe unaweza sikia namna gani?
Dogo, kuna swali?
Leta swali yako.
Spika, sina swali, nataka niweke Omoshi sawasawa.
Kuja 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 huku.
Oh.
Ama kulingana venye huyu mzee ameongea. Mr. Speaker, 207 Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia, ngoja nani, mimi niko na yangu utakuja.
Alitoka wapi?
Endelea, endelea.
207 ni Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia alikuwa amesimama kama president. So ile kitu ilifanyika, Kalonzo wakati alishindwa akawa namba 3, akaenda kubaka Kibaki mkono ili waunde serikali ya muungano. Kalonzo akawa deputy president, naye Kibaki akawa president, akampatia wabunge wake.
Alienda na chama, muulize alienda chama gani? Kalonzo alienda chama gani?
Haikuwa 207 wakati Kalonzo walisema alipita katika, but alikuwa kwa ballot.
But the point ya Moshi ilikuwa order.
Chama gani?
Point ya Moshi ilikuwa alikuwa Kalonzo aliruka Raila kwa ODM Kenya,
Hiyo ndio nimesema.
Sawa.
akaepa na chama akaenda nayo.
Sasa Kalonzo nikimalizia kwa sababu umenicontrol vizuri.
Yes.
Kalonzo ameruka tu Raila mara moja tu. Hiyo 207 ndio anaangalianga tu, lakini hawajaangalia Kalonzo venye amesimama na baba mara ngapi?
Sasa hii ndio
Mara ngapi?
mara
15 years Kalonzo akiwa na baba.
baba akiwa kama nani
Huyu deputy wake alimfanya deputy akakuja akambaka.
bwana Kama candidate.
Bwana, tuongee ukweli bwana.
Candidate, alafu
Spika, umeanza kuingia kwa siasa wewe.
So
Sisi tunaonekana ukweli.
bwana
mimi
Mambo ya kudanganyana hapa
tulia tulia, we
Tusonge hivi mbele.
nikimaliza kwa sababu hiyo maneno imeniuma. Mimi nikimaliza, Naomba wenzangu, watu wa kutoka Nyanza, msilaumu Ruto. Na kama mnataka kulaumu Ruto, mlaumu Raila kwanza, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii shida yote. Sisi hatujakuwa na msimamo kwa hii serikali, kwa sababu sisi bado tuko na vidonda katika roho zetu, na tunalia, tunaomboleza kwa sababu Raila hii ilikuwa kipindi yake ya mwisho tu, hata nyinyi mkijua, lakini sasa akaenda akaibiwa. So inaonekana kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa anatuchezea mpaka mwisho. Na mimi naambia watu kutoka Nyanza, saa hii nimesikia wengine wanasema sasa Raila anataka kupanga tena watu wake. Wapendwa, muko wapi? Akili zenu ziko wapi? Na watu wa Nyanza mmesoma sana. Hiyo masomo yenu haiwezi kutumia nyinyi mpaka mwisho. Inafika mahali tena mnakaa kama kondoo. Ha? Yaani mnataka mfuate Raila mpaka awe kwa jeneza, amekufa na nyinyi bado mnafuata Raila. Eh? Saa hii mnaongea kuhusu Raila. My friend. Kwa hiyo mimi kitu ambayo
Kuna swali ya jeneza, kuna swali.
Speaker anauliza kuja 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 huku.
Bwana, na kwa nini mmesonga sana kwa watu wa media hivyo?
Watu wasonge kama wewe si mtu wa media, two step
Bwana, mpea hawa watu space bwana.
one step ahead.
Member, I'm a Luo man, and we are ready to omit Raila. To our omission,
Mwambie akuje karibu.
Speaker, member, I'm a Luo. We are ready to omit Raila. Eh? To our omission, could you please give us solution?
Haya, solution yenye nataka kuwapea kama watu wetu wa Nyanza, saa hii mwachane na Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Muangalie sasa kizazi ambacho kiko nyuma yenu. Msiangalie Raila, Raila alimaliza yake. Unajua saa hii anaelekea Bondo, anaelekea Bondo.
Wewe ongea bwana.
Time imeisha, time, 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 time. Ruto, time imeisha.
Ruto! Utashika. Utamshikia. Kuja karibu. Eh?